Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa,
Out. Mighty name of Jesus Christ. Out. Out. Jesus mighty name. Amen. Naona nguvu ambayo iliyobaki ni asili.
Sasa ikishakwanguliwa vile inatengenezewa mshipi, alafu unafunga kiunoni, inaitwa ekishenshe, iwe ngoma maalum au ngoma ya kawaida.
Kwa hiyo ina maana inatoatoa masampuli sampuli kama hivi.
Hivyo ndio baba.
Naomba muelewe hivi. Mungu anapotutoa katika utumwa, Biblia inasema anatutakasa. Anavunja ile roho ya asili ambayo bado ina halali kusema ni wa asili yetu. Sasa Mungu aliye moto ulao, sasa anapambana na akina nshenshe. Ufalme wenu uharibike kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila utawala, kila maapisho, jina la Yesu Kristo.
shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 13. Kama unaandika ujumbe wetu, andika mfano wa mpanzi. Mstari ule wa kwanza mpaka wa 9, Biblia nasema hivi, sura ya 13. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, zingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Zingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mzuri ama udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Na zingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Na zingine zikaanguka penye nini? Penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Sasa mfano huo mpanzi, ukitaka tafsiri yake, maana lengo lake ni tafsiri, uelewe. Mstari ule wa 18 mpaka wa 23 anasema, basi nyinyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiaye neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Sasa mstari wa 20 anasema, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki ama udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Umeona eh? Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kulielewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyo 100, huyo 60 na huyo 30. Kuna mambo ya msingi tu yanayotaka uelewe. Jambo la kwanza, usiweke kawaida Mungu anaposema na wewe kwa njia ya neno lake. Ukiweka kawaida, adui ataachilia upotovu. Usipolielewa lile neno, yeye anakuja kulinyakua nini? Lile neno lililopandwa wapi? Moyoni. Kumbe Mungu yeye anapowapenda watu wake husema nao kwa neno lake. Mungu alipotaka kusema na Yeremia, neno la Bwana likamjia Yeremia.
Mungu anapotaka kusema na kanisa, neno la Bwana hulijia kanisa. Ndio maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja. Sometime halikuwepo, lakini huja kwa neno la nani? La Kristo. Si ndio anasema hivyo kwenye Warumi 10:17. Na ule mstari wa 20 mpaka 21, kumbuka neno la Mungu ni mbegu, na lengo la Mungu anataka neno lake lizae. Mungu hashuki kusema na mtu kama kumfurahisha. Hapana, yeye adumu milele. Ukiangalia kitabu cha Luka sura ya 8, ukisoma ule mstari wa 9 mpaka wa 11 unapata maana. Anasema wanafunzi wake wakamuuliza maana yake nini mfano huu? Maana yake pia huku juu alielezea juu ya mfano wa mpanzi, si ndio? Akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa kanisa lake anafunuaga siri za kujua Mungu anataka nini. Mungu anawaambia wanafunzi wake, Yesu Kristo anawaambia ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Tofauti na watu wa dunia ambao Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunazijua siri za Mungu pale Mungu anapojifunua kwa neno lake, ama kupitia Roho wake Mtakatifu, ama kupitia mtumishi wake ambaye amemwandaa, amemvuvia neno lake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kanisa limepewa nafasi ya kuzijua siri, kitu ambacho ni siri, maana yake upande wa adui hawezi kujua. Na ukielewa siri ya neno la Mungu ndio mwanzo wa wewe kukaa ukiwa salama. Sasa nawaambia hapo mstari ule wangapi jamani? Wa 9. Mmepewa kuzijua siri za ufalme, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Wengine wanapewa kwa mifano. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wewe unaonaga mtu mwalimu anafundisha ama mtumishi anahubiri, mtu anasema ujumbe huu ulikuwa wa kwangu. Umesikia huyo mtu? Maana yake anajaribu kuelezea kwamba Mungu amezungumza na roho yangu. Sasa mtu huyu kinachotakiwa ni yeye kuliamini na kufanyaje? Kulishika. Mungu aliyeumba mbingu na nchi humfuatilia mwanadamu awaye yote, awe mweupe awe mweusi, awe mfupi awe mnene. Humfuatilia mtu awaye yote duniani bila kujali mipaka ya mataifa yalivyo. Humfuatilia kwa sababu mtu yule akiwa na neno lake. Hata kama Mungu alimwambia akiwa mdogo kama Yusufu, Mungu atamfuatilia. Hata kama Mungu alimuita, hata kama yuko vijijini, Mungu atamfuatilia. Anachofuatilia nini? Kile alichosema naye. Na wewe anakufuatilia leo kwa kile atakachoanza kuongea na wewe sasa hivi. Unapokuja kanisani kutoka ulikotoka leo, iwe ni mbali, iwe ni karibu, iwe ni mikoani, iwe ni wilayani, au wanaotufuatilia live stream popote taifa lote, sikiliza, Mungu humfuatilia yule mtu anayesikia Mungu anasema nini, na yeye akijua Mungu anasema na roho yake, akalishika lile neno, akiliamini na kulishika, Biblia inasema huzaa matunda. Maana yake huzaaje matunda? Kama una mateso, una vifungo, una ulemavu, una kila aina shida, Mungu atakutoa wakati naomba. Kwa nini? Kwa sababu umelisikia neno lake na kulishika. Mwambia Mungu, umesema na mtumishi wako. Umesema leo ni siku yangu, leo utanitoa kwenye taabu. Sikiliza, saa hiyo acha kuangalia mazingira yaliyokuzunguka. Mazingira yaliyokuzunguka yanaweza kawa yanakutishia uhai wako. Biblia inasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, nitafanyaje? Sitaogopa. Maanake kuna vitu vinakuogopesha. Mungu anasema na neno lake juu ya roho yako. Na unajua kabisa Mungu anaongea na mimi. Lakini nafika mahali unaangalia mazingira, unasema sasa hapa kwenye hili bonde la uvuli wa mauti, jamani ningekuwa hapo Tanzania, ningejua hapo hapo alipo Bishop Sumbe. Jamani na mimi angekuwepo hapo, aniwekee mkono. Sikiliza, neno la Mungu ni mkono unayeshinda vita vya kila namna. Maana yeye yuko kila mahali. Alimwambia Musa, mi niko ambaye niko. Kuna watu hawatakuweko, yeye niko ambaye niko. Babu yako hayuko, yeye niko ambaye niko. Sema amina. Ukoo wako naweza usiwepo, umepotea, lakini Mungu unasema mimi niko ambaye niko. Baba yako na mama yako anaweza wasiwepo, mimi niko ambaye niko. Sema amina. Mungu alisema na Abraham neno lake kama mbegu. Alafu anaongea kitu cha ajabu sana. Anaambia miaka 400 uzao wako utakwenda utumwani. Alafu ananiambia kizazi cha 4 kitarudi hapa. Kabla hajambadilisha hata jina amuite nani? Ibrahim. Alikuwa anaitwa Abraham. Alimtoa nchi moja inaitwa Uru ya Wakalidayo, akampeleka nchi ambayo sasa ni Mashariki ya Kati, Israeli ya sasa. Alafu Mungu anamwambia Musa alipomtokea sasa, vizazi vimeshapita, miaka 400 imeshapita. Anamwambia nenda mwambie Farao, mwambie na Waisraeli. Wanaambia wewe Mungu uliyenitokea kwenye kijiti kinawaka lakini hakiteketei, hasa unaniambia unataka kuwatoa wana wa Israeli kwa sababu umesikia mateso yao na maumivu yao wanaoumizwa. Nataka nikuulize mimi swali simple tu kwamba Waisraeli wakiniambia nani aliyekutuma, Mungu huyo ni nani aliyekutuma? Mungu anamwambiaje? Anamwambia nenda waambie hao Waisraeli, mimi niko ambaye niko, nimekutokea. Sema amina. Sikiliza, anasema niko ambaye niko. Maana yake wengine wanaweza wasiwepo, lakini niko ambaye niko, anayeelewa kizazi chako yuko hata sasa. Anasema nenda waambie. Na mimi leo nakwambia wewe ulio na mateso, mateso sugu, shida zilizokomaa, oh, umeteswa na wachawi, umeteswa na vifo vya kwenu, oh, niko ambaye niko, kabla kifo hakijaanza, kabla ukoo wako haujaanza, kabla kabila lako halijaanza, kabla umri wako haujaanza, kabla hujazaliwa, niko ambaye niko yuko mahali hapa leo. Kutoka sura ya 3. Mwambie mwenzako kutoka ni kuondoka. Mwambie mwenzako kutoka ni kutolewa. Mwambie kama una shida yote leo unatoka. Una shida ya afya utatoka. Mwambie una shida ya uchumi utatoka. Mwambie una shida ya njaa utatoka. Una shida ya kuolewa utatoka. Una shida ya kuoa utatoka. Una shida ya kupanda cheo utatoka. Una shida ya kuzuiliwa utatoka. Sema kutoka. Kuna watu wamefinyilia watu kule. Umeonewa na mapepo, umeonewa na majini, umeonewa na wachawi, umeonewa na watu walioinuka wenye roho za giza, wamekuonea, wamekutishia na maisha. Unakuja kanisani, oh, wengine huko wamekutapeli, wengine wamekuibia. Oh, hapa niko ambaye niko kwa Mungu aliye hai. Angalia ule mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Kuna watu ambao wana mateso ambayo wameachiliwa na Misri. Misri inaweza kawa dunia. Misri inaweza kawa mateso. Misri inaweza kawa kifo. Hakika nimeona mateso ya watu wangu, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Maana nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na nini na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhivi na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Unaona Mungu anarudia tena. Anasema tena, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu, na hili ndilo agano langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Huku juu ukisoma unakuta anasema nenda waambie mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo Mungu anaangalia ni jamani, neno lake aliloongea na mtu, hilo neno likawa kama mbegu. Yule mzee Abraham akaishi mpaka akafa, lakini Mungu niko ambaye niko hajafa, yeye yuko anaangalia ile neno. Anawezekana hakuna mtu yeyote anaweza kukusaidia, lakini nakwambia hivi, Mungu ambaye alikuwepo tangu Abraham alikuja kuwasaidia Israeli, Mungu yuko hata sasa kukusaidia wewe kanisa. Wangapi wanamhitaji Mungu ili atuokoe na kile ambacho kimekuwa msiba kwako, ili atusaidie kutuvusha kutoka kwenye kizuizi kimoja uende kwenye hatua nyingine. Mungu aliwaambia tawaondoa kwenye mateso, tawapeleka nchi iliyojaa maziwa na nini na asali.
Anamaanisha nini? Maana yake atakufungua kukupeleka mahali pa pumziko, mahali ambapo utasikia na wewe ni mwanadamu, utaheshimika.
Kamati ya maandalizi ya semina na mikutano ya Injili chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu itakayofanyika katika viwanja vya kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania, Nyasaka, jijini Mwanza.
Nakwambia hivi, utastawi hata kama shetani amekaa jirani yako. Utapita katikati yao kwa sababu moja tu, Yesu anapojifunua magonjwa yanakimbia yenyewe, kukataliwa kunaondoka, heshima inakuja. Na mimi nataka nikwambie, saa ya Mungu imekuja. Haijalishi akina nani wametangulia na wametumiwa na Mungu kiasi gani, saa imekuja ambayo Mungu amenipa maagizo. Ufalme wa giza utaondoka, ufalme wa mafrimasoni utaondoka, ufalme wa wachawi, ufalme wa majini, ufalme wa waganga, ufalme wa watumishi matapeli utaondoka. Na utakapoondoka kanisa litakaa sawa sawa. Hata kama kuna watu walitumia majini yao kukamata nafsi za watu, wengine wakawa chuma ulete, wengine wakawa mpaka ukiwaona upewe pesa. Nakwambia hivi, Mungu aliwaangalia uovu wao, lakini saa imefika.
Semina hii itaanza tarehe 18 hadi tarehe 21 mwezi huu wa tatu mwaka 2021. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Watu wote waliofungwa na mateso ya kila aina, waliofungwa na majini, uchawi na walioibiwa nyota zao wakaachiwa mateso, wote watafunguliwa.
Uzima wake unaingia ndani yako. Pepo wote na nguvu zote zilizoshika ufahamu wako zinakuachia. Out! Mwisho.
Na wasioweza kutembea watatembea. Ndiyo, ni kwa mara nyingine katika jiji la Mwanza. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Kwa mawasiliano ni 0766960220. Wote mnakaribishwa.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen.
Achia. Achia kiuno chake. Achia. Get out. Na watu wengi wanabebeshwa vitu kwenye kiuno. Anapofunguliwa huyu na wewe ambao adui amekaa kwenye kiuno chako. Unashindwa hata kutembea, wakati mwingine kiuno chako kigumu. Mahali popote waliposhika kiuno chako, mahali popote walipokikamata kiuno chako kwenye ulimwengu wa roho wakakubebesha kitu chao, hiyo nguvu iharibike kutoka sasa. Hiyo nguvu inayoharibu mimba, out! Nguvu inayosababisha maumivu ya mgongo kuanzia kwenye kiuno toweke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ilianza lini tatizo la macho?
Ndio namaliza mwezi.
Umemaliza mwezi. Kwa hiyo ulikuja uoni kabisa.
Ndio.
Umekuja na nani? Mama, nani kwako?
Ni mke wa rafiki yangu.
Ni mke wa rafiki yako?
Ndio.
Umetoka wapi?
Nimetoka mimi naishi Ilboru lakini yeye ametoka Ngarenanyuki.
Ah, ametoka Ngarenanyuki.
Ndio.
Anasema haoni.
Haoni.
Ni haoni.
Haoni. Tumempeleka mpaka KCMC na tunatakiwa Jumatano tumrudishe KCMC.
Mpaka KCMC. Jumatano mnamrudisha KCMC kwa sababu haoni.
Ndio. Haoni.
Kwa hiyo ana shida pia ya miguu.
Ana shida ya mguu mmoja ambao alikanguliwa na kibanzi. Sasa ni kama miaka mitatu hivi akiwa anaumwa mguu.
Amekanguliwa na kibanzi kwenye mguu, kwenye goti.
Lakini sasa hapana, hapa ukaletea kuwa na kidonda cha muda mrefu tu.
Hebu tuone mama. Ndio hicho hapo.
Ndio.
Chanzo chake kilikanguliwa na kijiti.
Yaani ni kijiti tu akiwa na kama mtu amekwaruzwa bila damu na nini, lakini ndio ikapelekea kufikia hapo.
Kilipitia kama mtu amekwaruzwa.
Na ni kama miaka mitatu au minne sasa hivi. Ndio.
Miaka mitatu au minne kinakataa hata kupona.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Na sasa haoni.
Sasa hivi haoni. Hili ni tatizo ambalo lina kama mwezi mmoja sasa hivi.
Kwa hiyo mmemleta hapa ili aone.
Ili aone, ndio.
Nani anamfanya aone?
Ni Mungu.
Si tusema niko ambaye niko yuko hapa.
Amina.
Eh?
Ndio.
Mama, unaamini Yesu anakufungua uone?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh. Unataka sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi
Sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uweza ni wako na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Unapomfungua macho yake, unamfungua na mguu wake, na hali ikome kabisa. Jesus. Upewe kuona sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amen. Nuka mama. Nuka. Tembea pamoja na mimi. Wewe tembea, nitafute mimi niko. Unaniona?
nakuona kwa mbali.
Eh? Unaniona kwa mbali?
Ndio.
Unaniona kwa mbali?
Ndio.
Mke Kama unaniona kwa mbali nifuate.
Imeongezeka kukuona.
Naongeza.
Huyu Mungu Baba, huyu Baba, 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 huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
Unaniona? Unaniona?
Ndio.
Oh. Yesu makofi wewe. Zaidi.
Ndio.
Hebu nenda kama atakuona na wewe. Pita pita akuone.
Hey.
Yeah. Yesu makofi wewe. Shangilia Yesu. Mama, unajisikiaje mama?
Najisikia vizuri.
Unafurahi?
Ndio.
Yesu amekufungua macho.
Amen.
Oh, nipe mkono wako. Kuanzia leo macho yako yataona waziwazi kila siku. Na hali hii ya kidonda inakauka, utaona maumivu tena. Kwa jina la Yesu Kristo la hai. Mpe Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, asante kwa amani na furaha uliyeiachilia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Tunakupenda Bwana kwa sababu tumesikia kutoka kwako na umejidhihirisha katikati yetu. Na hata sasa Mungu, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Niwe mali yako. Uwe mchungaji wangu siku zote. Unilinde kwa nguvu zako. Nifae kukutumikia. Asante kwa kuniokoa na asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kamati ya maandalizi ya semina na mikutano ya Injili chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu itakayofanyika katika viwanja vya kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania, Nyasaka, jijini Mwanza.
Nakwambia hivi, utastawi hata kama shetani amekaa jirani yako. Utapita katikati yao kwa sababu moja tu, Yesu anapojifunua magonjwa yanakimbia yenyewe. Kukataliwa kunaondoka, heshima inakuja. Na mimi nataka nikwambie, saa ya Mungu imekuja. Haijalishi akina nani wametangulia na wametumiwa na Mungu kiasi gani, saa imekuja ambayo Mungu amenipa maagizo. Ufalme wa giza utaondoka, ufalme wa mafrimasoni utaondoka, ufalme wa wachawi, ufalme wa majini, ufalme wa waganga, ufalme wa watumishi matapeli utaondoka. Na utakapoondoka kanisa litakaa sawa sawa. Hata kama kuna watu walitumia majini yao kukamata nafsi za watu, wengine wakawa chuma ulete, wengine wakawa mpaka ukiwaona upewe pesa. Nakwambia hivi, Mungu aliwaangalia uovu wao, lakini saa imefika
Semina hii itaanza tarehe 18 hadi tarehe 21 mwezi huu wa tatu mwaka 2021. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Watu wote waliofungwa na mateso ya kila aina, waliofungwa na majini, uchawi na walioibiwa nyota zao wakaachiwa mateso, wote watafunguliwa.
uzima wake unaingia ndani yako. Pepo wote na nguvu zote zilizoshika ufahamu wako zinakuachia. Out! Mwisho.
Na wasioweza kutembea watatembea. Ndiyo, ni kwa mara nyingine katika jiji la Mwanza. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Kwa mawasiliano ni 0766960220. Wote mnakaribishwa.